Uchungu wa mama kumpoteza mwanawe, na anayeuelewa uchungu huo vyema ni Sharon Rotich ambaye alimzaa mwanawe akiwa tayari amefariki. Akiendelea kupata nafuu katika zahanati hii ya Kiptagich eneo la Olenguruone, Sharon anasikitika kuwa hatoweza kumpakata mwanawe licha ya juhudi za majirani kumwokoa. Wengine 25 tayari wamepokea matibabu katika zahanati hiyo ya Kiptagich kufuatia maumivu ya kifua kutokana na hali duni ya makazi yao ya sasa.
Wakati tulikuwa bado tunangoja gari ya kuja kutoka hospitali ya Olenguruone, wamama alikuwa nakaa hapa kusaidia huyu mama, akasema tuende tukiandamana njiani, alafu tukutane na gari njiani. Wakati tulikuondoa kwa nyumba hapa, akajifungua njiani.
Ni visa vya aina hii vinavyozidi kuibua hisia kali kutoka kwa wale wanaopinga kufurushwa kwa wakazi waliokuwa ndani ya msitu wa Mau, na huku serikali ikishutumiwa na kulaumiwa kwa kutozingatia maslahi ya waliofurushwa. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na mwenzake waziri wa masuala ya haki Mutula Kilonzo wamesema haki za kibinadamu lazima zizingatiwe licha ya juhudi za uhifadhi.
I don't want to do politics on Mau, but I'm a human being and I understand the circumstances there. There are children affected, there are women affected, people who you really cannot say are squatters.
However, I think we have to separate the fact of the suffering by Kenyans, because this again, these are Kenyans. We look at the children who require help. And in fact, I want to call on the Red Cross to act normally in trying to make sure that we save the lives of our people, all right? Whether they're evictees or whether they're in prison. And therefore, we must separate humanitarian issues from the principle of conservation.
Katika kambi ya Kaptembwo huko Tinet kusini magharibi mwa Mau, mamia wenyeji walikataa kuondoka huku mgogoro kati yao na serikali ukizidi kukithiri. Hali katika kambi zote sita walimokita kambi waliondoka msituni Mau imedorora zaidi na huenda kukazuka magonjwa kwani maji sasa ni ya taabu. Carol Nderi, KTN Leo.